Karama yoyote, huduma yoyote na kipawa chochote kisicho na malezi
Any gift, any talent, and any talent that does not have mentorship cannot grow.
hakiwezi kukua. Baba yake Yusufu
Joseph's father, he understood this.
alielewa hichi. Biblia inasema alipokuwa anahadisiwa ndoto aliyaweka yale maneno wapi? Moyoni. Hata alipoambiwa Yusufu alikufa, alilia na kuomboleza, lakini anakumbuka ya kwamba huyu mtoto alikuwa ana kitu ndani yake.
The Bible says, when he was told that Joseph died, he cried and mourned. But remember that this child had something within him.
Misiba inayouma sio wanaokufa, bali ya anayekufa.
The misery that pain are not those that die, but a person that dies.
Kuna watu wengine inabidi kwenye msiba wako waje waigize tu analia,
There are people that when they come to your misery, they just come to pretend that they cry.
kwa sababu you have never even affected their lives. So
Kwa sababu hujawahi hata kushika maisha yao.
unamuuliza kwa nini analia? Dada yangu, dada yangu.
You ask, why are you crying?
Yaani wewe unalia kwa sababu ni dada yao, sio ulichokifanya kama dada kwa watu wengine.
It's your sister. You cry because it's your sister. Not for the something that you did for others.
Dorcas alipokufa watu walilia, sio kwa sababu tu ni muamini, walilia huko wameshika anachofanya.
When Dorcas died, people cried, not because he was a believer. They cried while carrying what she was doing.
Wasilie tu kwa sababu ni baba.
They don't cry just because you're a father.
Wengi wanalia wasema baba amekufa naye atatulipia ada.
Many people cry because they say dad has died.
Wengi wanalia mama amekufa naye atatusaidia.
Who is going to pay our school fees? Many people say mother has died. Who is going to help us?
Msiba sio kifo.
A mystery is not death.
Msiba sio kifo.
A mystery is not death.
Msiba ni aliyekufa.
A mystery is someone that has died.
Usije ukasahau hiyo. Kwa hiyo acha kufa kijinga.
Now stop dying foolishly.
Kataa, hata ukiona kifo kinakuja kiambie shindwa kwa jina la Yesu, kuna kazi natakiwa nifanye.
Reject it. There is something that I have to do.
Najua unacheka unafikiri nimetania.
I know you're laughing.
Maandiko yanasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo ya Bwana.
The Bible says I will not die, but I will live so that I can tell about the great works of God.
Yaani kuna mahali unaweza ukakemea roho ya mauti ikawa inakufuatilia, kumbe hauna kazi ya kufanya hapa duniani.
That there is a place you're going to rebuke the spirit of death, but it keeps following you because you don't have a work to do here in the earth.
Navunja mauti, navunja mauti, shindwa kwa jina la Yesu, roho ya mauti, toka roho ya mauti.
You say, I break death. I break death. I reject it in the name of Jesus.
Mauti inakwambia wewe endelea kucheza kama Scooby-Doo, ukimaliza tunakufuata hapo nyuma.
Out the spirit of death. And death is telling you, keep on playing like Scooby-Dooby-Doo, but we'll follow you.
Kwa nini? Haujajua ya kwamba
Why? Because you haven't understood.
hatufi sio kwa sababu sisi ni baba za watu, sio kwa sababu sisi ni mama za watu, kwa sababu tuna kazi ya kufanya zaidi ya tunavyojifanyia wenyewe.
We don't die, not because we are people's fathers, not because we are people's mothers, because we have a work to do more than what we do for ourselves.
Anasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo ya Mungu, ya Bwana.
Says, I will not die, but I will live so that I can tell about the great works of Lord.
Sasa endelea kukemea mauti. Ndio maana watu wengi wanaopambana na roho ya mauti wanashangaa iishi.
Now keep on rebuking the spirit of death. Now, that's why many people, they think it's not ending.
Kumbe kuna mauti zingine zinaondoka ukishajua wajibu wako.
Other times, the spirit of death leaves when you know your purpose.
Si kila mauti ni ya kukemea. Kuna wengine walipokufa wengine wakamuona Mungu.
When others die, others saw God.
Hujasikia maandiko yanasema alipokufa mfalme Uzia na alimuona.
When the king Uzziah died, I saw the Lord.
Hivi mnajua kuna wanaume wengi wamekufa ili wake zao wamjue Mungu.
You know, there are many men that have died in order for their wives to know God.
Ikiwa wewe ni Alfa na Omega kwa huyo mwanamke na anaona hawezi kuishi bila wewe na sio bila Mungu, you will die soon.
If you're Alpha and Omega to that woman, and she sees that she cannot live without you and not without God, utakufa mapema.
Kwa sababu Mungu huwa anadai nafasi yake.
Because God always demands his position.
Mungu ana ugomvi na watu wanaochukua nafasi yake ndani ya mioyo ya watu.
God has conflict with people that take his position in people's hearts.
Si kila mauti ya kukemea.
Not every death is to rebuke.
Kuna mauti zingine za kujipa wajibu wa kufanya. Kuanzia leo unaanza kwenda kanisani kufagia kanisa.
There are other death you need to give yourself something to do.
The more unafagia kanisa, mauti inakimbia inasema amejitambua ana kazi ya kufanya.
From today, I'm going to say they understood themselves, they have a work to do.
Kuna mauti zingine za kwenda kufulia watoto yatima.
There are other death you are supposed to go and wash for the orphans.
Unapofua mauti inasema watoto yatima, hii nguvu inanipinga.
And when you do the cleaning, these orphans, this power is against me.
Sasa kanisani huji, unakunywa bia za kutosha, unalala na kila mtu.
In church, you're not coming. You drink a lot of alcohol. You sleep with everybody.
Ibada zako ni za Jumapili saa 12 asubuhi.
Your worship is on Sunday only at 6 a.m.
Ukimaliza hapo unarudi baa.
And when you finish, you go back to the bar.
Huwazi chochote kuhusu Mungu.
You don't think about anything about God.
Kama hayo unayafanya, nimesema alazwe pema peponi kamanda. You will die before your time. Hey, hey. Miaka wenye haki itaongezwa, bali miaka watendao maovu itafupishwa, asema Bwana wa majeshi. It's not me.